Mfumo wa elimu kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA umeendelea kuimarishwa na kufanya kazi katika mkoa wa Morogoro baada ya baadhi ya shule za msingi na sekondari kuanza ufundishaji kwa kutumia mfumo huo, huku maafisa elimu na walimu wakuu wa shule wakiwa wamewezeshwa katika vifaa mbalimbali vya TEHAMA, mfano tablets, kama anavyoelezea afisa elimu mkoa wa Morogoro Injinia Mwalimu Joyce Baravuga.
Komponenti ya tatu ni uandaaji wa taarifa na upatikanaji wa habari mbalimbali. Tutume taarifa kwa TEHAMA kutumia email. Kwa hiyo na walimu wangu wote katika shule zote wawe na email address kuweza kupata taarifa kwa wakati. Na kwenye takwimu kule ninashukuru mmetuwezesha. Shule zangu za msingi zote sasa hivi zina tablets. Kwa hiyo sasa hivi takwimu watakuwa wanaandika takwimu, tunajua mahudhurio na wanafunzi.
Hizo tabs wanazo walimu wao ni shule.
Walimu wakuu wote, waratibu elimu kata wote na maafisa wote elimu katika ngazi ya halmashauri zote 9 sasa hivi wana tablets. Kwa hiyo tutapata taarifa na mafunzo yamefanyika, sasa hivi wanaingiza takwimu, tutakuwa tunazipata hapa mkoani.
Na connectivity wanapata wapi internet?
Connectivity ile iko kama simu, tablet ni kama simu, kwa hiyo wanawezeshwa kupata internet.
Nachosema wana
Akiwa ofisini kwa mkuu wa mkoa Morogoro, naibu waziri wa elimu, sayansi na teknolojia William Ole Nasha amepongeza jitihada zinazofanywa na afisa elimu mkoa Injinia Mwalimu Joyce Baravuga kwa kuwa na maono ya kitaalamu kama serikali inavyokusudia kwenye ufundishaji na matumizi ya teknolojia ya habari na mawasiliano.
Nimefurahi sana afisa elimu alivyoongea kwa sababu inaonyesha ana mawazo, ana fikra za aina ya viongozi ambao tunawataka katika sekta ya elimu. Siku hizi kuna kitu kinaitwa transformative education. Elimu, namna elimu inavyotolewa duniani imebadilika. Sisi hatutaki tubakie nyuma. Elimu ya leo ni elimu ambayo inaongozwa na vitu vitatu vikubwa. Inaongozwa na kitu tunachoita TEHAMA. Ukitaka kushindana katika ulimwengu wa sasa na ukitaka kumtayarisha mwanafunzi kijana aweze kushindana katika ulimwengu wa sasa, ni lazima ajue TEHAMA. Kwa hiyo walimu wetu, viongozi wetu lazima nao wachane na aina zamani ya ujifunzaji na ufundishaji, lazima waweze kuadopt mbinu za kisasa za kufundisha. TEHAMA inakusaidia vitu vingi sana. Kwa mfano katika usimamizi wa elimu, masuala ya takwimu, mawasiliano, lakini vile vile kuweza kupata hata vitabu na vitu vingine vya kufundishia vinapatikana kirahisi kwa kutumia TEHAMA. Na ndio maana nikisikia kwamba Morogoro mko mbele, mnajitahidi kwenye swala la TEHAMA, nafurahi na nafikiri nitatayarisha ziara maalum kwa ajili ya kuja kuangalia mnavyofanya kwenye TEHAMA.
Katika kuthibitisha maelezo ya afisa elimu mkoa, huyu ni mwanafunzi wa moja ya shule za serikali zilizopo wilayani Kilombero mkoani Morogoro, akionyesha jinsi ambavyo anaweza kutafuta vitabu vya kujisomea kwa njia ya mtandao.
Mozilla hapo inakuelekeza kwa kitu gani unataka kukisearch. Kwa mfano unataka kusearch labda masomo, unaweza kaandika ule mtandao wa THL.
Kwa hiyo swala la TEHAMA tunaendelea kusisitiza kwamba TEHAMA hatuna namna, ni lazima tuhakikishe kwamba na sisi tunafanya kila linalowezekana kuhakikisha kwamba TEHAMA inatumika katika elimu yetu.
Hata hivyo, Injinia Mwalimu Joyce Baravuga amesema ametengeneza mifumo ya kujinunulia vifaa wenyewe ili kutokuwa tegemezi katika miradi inayoanzishwa. Pia ameeleza kuwa ili kuhakikisha kiwango cha elimu kinaboreshwa, kuna mikakati mbalimbali ambayo wamejiwekea.